Na wananchi wa jimbo la Peramiho huwa wanaamini sasa shamba limepata mkulima. Kwa hiyo mazao lazima yaongezeke kupitia Mheshimiwa Waziri na timu yake yote akisaidiana na naibu waziri ndugu yangu Mheshimiwa Silinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetoa pongezi hizi nikiwa nina takwimu zinazopelekea tutoe pongezi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka mwaka 2021 2022 uzalishaji wa mahindi katika nchi hii ulikuwa ni tani 6,950,000, wakati mahitaji ya chakula ndani ya nchi ilikuwa ni tani 5,900,000, na hivyo tukawa na ziada ya tani 950,000 ziko pembeni. Lakini miaka michache baadaye, ni miaka miwili tu Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye uzalishaji uliongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka tani milioni 6 mpaka kufika tani 10,925,000 kwa mwaka. Wakati huo huo matumizi yetu pia yalikuwa yameongezeka kwa sababu ya ongezeko pia la idadi ya watu. Tukawa tunahitaji kutumia ndani ya nchi tani milioni 7,300,000, na hivyo kupelekea kuwa na ziada ya chakula kwa takribani tani 3,600,000. Hizi zipo zinahitaji kutoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu hizi hazijaja kwa bahati mbaya. Takwimu hizi zimekuja kwa kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Kilimo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amepanga kuimarisha na kukuza sekta ya kilimo ambayo kimsingi inaajiri kwa kiwango kikubwa katika nchi hii ukilinganisha na sekta nyingine tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme jambo moja. Ongezeko hili limesababishwa na ongezeko ya pembejeo zile za ruzuku kwa maana ya mbolea, mbegu pamoja na madawa. Mwaka 2021 2022, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tuna uwezo wa kununua mbolea tani 7,241. Lakini miaka miwili, miaka mitatu baadaye ongezeko limekuwa kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunapata sasa mbolea ya ruzuku kwa tani 21,457, 21,457 kwa mwaka mmoja. Ongezeko hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilitazama ni mara tatu ndani ya kipindi cha miaka miwili, si jambo dogo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo yoyote yana tabia ya kuzalisha matatizo. Tumeongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa, lakini uzalishaji huu umezalisha tatizo la upatikanaji wa masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakulima wa mahindi wa jimbo la Peramiho, soko letu kubwa lenye uhakika ni NFRA. Na NFRA ukiitazama imekuwa inaongeza kiwango cha kununua